Hauwezi ukaufikiria ufalme au uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, nitakwenda kusoma katika Waebrania sura yake ya 12 na mstari wake wa 14. Bwana asifiwe sana. Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 14, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba, kwa hiyo inyosheni mikono yenu iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, huo utakatifu ambao hakuna mtu ambaye atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tutubu dhambi zetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayemwona Mungu pasipokuwa na utakatifu huo. Hakuna mtu yeyote ambaye atakayemwona Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu huo. Hakuna mtu ambaye atakayeuona ufalme wa mbinguni asipokuwa mtakatifu. Tubuni dhambi, matendo machafu ambayo siyompendeza Mungu, vitu ambavyo visivyompendeza Mungu. Tubuni dhambi zenu. Achaneni na anasa za kidunia, tamaa ya fedha iondoeni, uzinzi na uasharati, kutamani wake wa wenzio, kutamani waume wa wenzio, kutamani mabinti wadogo, kufanya ibada za sanamu. Katika mambo hayo yote ni machukizo na ni dhambi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Tafuteni sana kuwa na amani na watu wote, na kutafuta sana kuwa na bidii kwa utakatifu wa Mungu, katika utakatifu wa Bwana. Pendeni sana kuishi maisha matakatifu. Tubuni dhambi nyakati zote. Msimtumikie Bwana kwa mazoea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendeni sana maisha ya utakatifu. Pale ambapo unapojiona ya kwamba unamkosea Mungu, nenda kwenye magoti, tubu, sema Bwana, nimekutenda dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba asemaye kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, twamfanya yeye kuwa mwongo na yeye sio mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Nitasoma katika kitabu cha Isaya 59 na mstari wake wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata ataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakimbilia mitume na manabii. Watu wanapenda sana kutabiriwa, watu wanapenda sana mibaraka, lakini hawapendi kuishi maisha matakatifu. Na ndiyo maana maombi yenu hayasikilizwi kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya maovu yenu. Tubuni dhambi zenu, kwa sababu siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Tubuni dhambi zenu, acheni matendo mabaya yasiyompendeza Mungu, acheni matendo maovu yasiyompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Mtumikieni Bwana naye atawakaribia. Wengi wako katika kanisa, lakini matendo yao hayampendezi Mungu. Wengi wako katika ibada, wanasema kwamba tunafanya ibada, lakini matendo yao hayampendezi Mungu. Ni nini ufanye? Tubu dhambi zako. Mtu mwenyewe ndiye anayejijua ya kwamba niko sawa na Mungu na sio sawa na Mungu. Kwa sababu kuna wale ambao walio katika kanisa na wanajidanganya ya kwamba mimi niko sawa na Mungu, lakini katika matendo yao yatendayo sio matendo mazuri. Bwana asifiwe sana. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na ndiyo maana Bwana hapendi kusikia pale ambapo mnapomwomba. Kuna watu wengi wako na shida, watu wengi wako na matatizo, watu wengi wako na tabu, lakini pale wanapomwomba Bwana, Bwana hapendi kusikia. Kwa sababu gani? Ya dhambi zao, ya makosa yao, ya vile ambavyo wanavyovitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuishi maisha matakatifu, ni kuishi maisha matakatifu. Acheni kutenda matendo ambayo siyompendeza Mungu. Achaneni ibada za sanamu. Achaneni mambo yote yasiyompendeza Mungu. Wanawake, kuishi kwenu, kuvaa kwenu, kutembea kwenu, kunena kwenu, na wengine utumiaji wa simu zenu. Tumieni simu zenu vyema. Bwana asifiwe sana. Tumieni simu zenu vyema. Kuna wengi wanatumia simu zao vibaya. Kuna wengi wanatumia mitandao yao vibaya. Mitandao mingine haifai kuitumia. Mitandao mingine kwa Mkristo haifai kuitumia. Uweze ukaitumia simu, lakini katika simu yako waitumiaje simu yako? Vitu vingine havifai kuvitumia. Kuna mambo mengine ambayo Mkristo hauhitajiki kuiona, kwa sababu mengine yanakujaza unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna marafiki wengine ambao hauhitajiki kuwa nao katika simu yako, kwa sababu kuna wengine wanakujaza unajisi. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, waishi katika maisha matakatifu, waishi katika maonyo ya Bwana, waishi katika toba. Sasa Utawezaje kuishi katika toba na huku nyakati zote watazama vitu viovu, watazama vitu vichafu, watenda siompendeza Mungu? Wengine wanamkiri Bwana vinywa vyao, lakini katika ndani ya mioyo yao Bwana hayumo kabisa, wanamkataa. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, sura ya 19 na mstari wa 26. Bwana asifiwe sana kanisa. Bwana asifiwe sana. Ishini maisha matakatifu, ishini maisha matakatifu. Wanawake, jipambeni kama vile watakatifu, wanawake watakatifu wa zamani walivyokuwa wakijipamba kwa mavazi ya kujistiri, sio kwa kusuka nywele, sio kwa kusuka nywele, wala kwa mapambo ya dhahabu na lulu, wala kwa kuvalia mavazi ya samani, bali kwa utu wema, kwa utu wa moyoni. Wanawake, hata wale ambao wanaomwimbia Bwana Yesu Kristo, wapandao katika madhabahu, katika makanisa, vaeni mavazi ya kujistiri, kwa sababu wale waovu wakujao katika makanisa, watakao kuangalia mitazamo ya Wakristo, wakiwatazama nyinyi waone matendo mazuri, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba pale ambapo kunapoolewa kukiwa mtu ambaye asiyeamini, mtu ambaye asiyeamini, mfano mwanamke ambaye ameamini Yesu Kristo na yule ambaye asiamini ambaye ni bwana wake, wanaume watavutwa, waume zenu watavutwa kwa miondoko yenu ambayo mnayotembea, kwa vile ambavyo mnavyotembea. Wataokoka kufuatana na jinsi ambavyo mlivyo. Lakini nyinyi je, mkiruhusu waume zenu kuwa wanunulia mavazi ya kubana, kwa sababu wanawake wengi ambao walio katika kanisa wengine wanavaa mavazi ambayo hayaleti utukufu mbele za Bwana. Mungu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Wengine wanavaa mavazi ambayo unakuta mtu ambaye anasema ya kwamba anamtumikia Yesu Kristo na ni mtumishi wa Bwana, anavaa vazi linaacha mgongo wazi, eti kwamba ni style. Hakuna modele ambayo wa mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kavaa vazi linaacha mgongo wazi, au mikono yote, mabega yote iko wazi, kifua kiko wazi, maziwa yanakaribia kuonekana, mavazi yenu yanabana katika miili yenu, viungo vya miili yenu vinaonekana na nguo zenu za ndani zinaonekana. Nyinyi mmeokolewa kwa thamani na sio kwa matendo yenu maovu ambayo mliokuwa nayo zamani. Msifananishwe na tamaa zenu za zamani, msifananishwe na tamaa zenu za zamani, bali mfananishwe katika upya, mfananishwe na yeye aliyewaita. Maandiko yanasema ya kwamba kama yeye jinsi alivyo mtakatifu, na nyinyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana asifiwe sana kanisa. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mtawezaje sasa kuwa watakatifu? Ni kujitenga mbali na dhambi, ni kujitenga mbali na dhambi. Na msiseme ya kwamba tumeambiwa ya kwamba tuvae kanzu. Kuna kanzu zingine ambazo si kanzu ambazo zimetokana na Bwana. Kuna kanzu zingine ambazo si kanzu ambazo zinakuhitajika wewe Mkristo kuvaa. Kuna kanzu zile ambazo zinazobana miili. Kuna kanzu zile ambazo zinazobana kabisa miili yenu, na hizo kanzu hazifai nyinyi wa Kristo, hazifai nyinyi wa kina mama, hazifai nyinyi vijana ambaye ni mabinti, haziwafai. Bali ishini katika njia za Bwana, ishini katika maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimewaficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanawake, jipambeni kama vile wanawake wa zamani walivyokuwa wakijipamba, kwa sababu kuna wengi wanawatazama ninyi, na nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Je, taa yaweza kuwekwa chini au yaweza kuwekwa juu? Taa yaweza kuwekwa juu, kwa sababu kila ambaye aonaye taa ile apate mwanga wa kutembea. Na nyinyi vile vile ni mwanga wa ulimwengu, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na kila awaonaye wapate kujifunza kutoka kwenu. Hao watu walio katika dunia, hao watu walio katika dunia, hao watu watenda dhambi, hao watu waovu wataokokaje wakiwatazama nyinyi? Hakuna kitu chochote ambacho watakachojifunza kwenu, bali watazidi kuenenda katika giza. Na ndiyo maana walio wengi leo katika kanisa, hao walio wengi wanaojiita kwamba ni Wakristo, walio wengi wameokoka, wameanza kubadilika na kufuata miondoko ya dunia. Lakini kuliko watu ambao walio katika dunia wafuate miondoko ya Wakristo, Wakristo ndio wanaofuata miondoko ya watu walio katika dunia. Ni nini ambacho watakachobadilika? Na ndio maana mtazame katika walio wengi, tazameni wenyewe, hukumuni wenyewe katika ndani ya mioyo yenu, jitazameni wenyewe. Walio wengi wanaokoka siku za leo, anaokoka anatoka katika dhambi, akiwa ni mwanamke au akiwa ni mwanaume. Akiokoka, anapookoka, anapokuja kutazama Wakristo, anakuja kuwaona Wakristo wote wako sawasawa, wako sawasawa na watenda dhambi, hakuna utofauti.
Unapomweka mtenda dhambi, unapomweka mtu wa kidunia na Mkristo hapo, kwa sababu wote wanakiri ya kwamba kuna watenda dhambi wanaokiri Bwana Yesu asifiwe. Kuna watenda dhambi wanaokiri ya kwamba jina la Bwana lisifiwe. Tutawatambuaje? Kwa matendo. Matendo yetu ndiyo ambayo yatakayoonyesha sisi ni Wakristo wa kweli. Matendo yetu ndiyo ambayo yatakayoonyesha tuna utofauti gani sisi na Bwana Yesu asifiwe sana.
Wa kidunia.
Kwa sababu kile ambacho kinachodhihirika ndani ya moyo wetu ndicho ambacho kitakachodhihirika ndani ya miili yetu. Tusivae wigi ndani ya moyo, kwa sababu hilo wigi lako ambalo unaloanza kuvaa katika kichwa yako lilianzia ndani ya moyo wako. Tuzikatae ibada za sanamu, tukatae mapambo, tukatae mapambo. Kujipamba kwetu na kuwe katika kujipamba katika utakatifu. Kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa ubaya, kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kutakako fananishwa na watu wa dunia, bali kuwe kujipamba kwetu kuwe kujipamba kwa utofauti na watu wa kidunia, kwa sababu waonapo matendo yetu wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninasema sana wanawake kwa sababu wanawake ndio wengi wamepotea, wengi wamepotea, na wengi wanaimba kwaya, wengi wanaimba kwaya na wengi wamepotea kabisa, na wengi wako ndani ya kanisa, wengi wamepotea. Lipo jambo lingine ambalo wanawake wanalitenda ambalo si nzuri, ambalo halipendezi Bwana. Katika simu zenu, enyi mabinti, simu zenu mnazitumia vibaya. Tumieni simu zenu vizuri, tumieni simu zenu vyema, ishini katika neno la Bwana. Mwaweza mkatumia simu zenu, lakini sio kutumia simu zenu vibaya. Simu zenu mnazitumia vibaya, wala mzitumii simu zenu vizuri. Na si kila mitandao ambayo inayostahili kwa wanawake na wanaume na vijana pia. Si kila mitandao ambayo inayostahili nyinyi wa Kristo kuitumia. Sijui ma TikTok, unakuta Mkristo una TikTok. Mkristo wewe una TikTok ya kazi gani? Mkristo una TikTok ya kazi gani? Je, Bwana alikutuma uende ukahubiri katika TikTok? Uweze ukaenda kwenye TikTok kama Bwana amekutuma? Je, umetumwa na Bwana kwenda kwenye TikTok? Je, umetumwa na Bwana kwenda kuhubiri katika Snapchat? Lakini unakuta Mkristo una Snapchat, Mkristo una Instagram. Katika huku kwenye Instagram au katika TikTok, katika Snapchat kuna vitu vingapi ambavyo watu wanaposti huko? Tuliwahi kupafika tulipokuwa waovu, tulikuwa na vitu vyote hivyo. Tunajua mambo machafu ambayo yaliyokuwa kule, kwa sababu vitu vichafu vilivyo kule vinakujaza unajisi. Wewe Mkristo unaingia katika unajisi, na walio wengi tena unapoingia katika unajisi hautubu dhambi. Na ndiyo hapo ambapo maandiko yanasema ya kwamba hamjui kwamba chachu ndogo uchachua donge zima. Na ndiyo hapo mnapochafuliwa, mnajichafua nyinyi wote, mnachafuka nyinyi wote. Na walio wengi ambapo mwovu anawateka, akiwateka hamjui tena kuomba, hamjui tena kutubu. Bwana Yesu atuhurumie sana.